Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Watu wengi tuliweza kushuhudia mwezi uliopita msanii Harmonize aliweza kuamua kumwandikia ujumbe mrefu sana msanii Diamond Platnumz kupitia peji yake ya Instagram kuonesha wazi kwamba anajutia lile jambo ambalo aliweza kumfanyia msanii Diamond. Tunaweza kukumbuka kile kipindi ambacho msanii Harmonize aliondoka katika record label ya WCB Wasafi, alizungumza mambo mengi sana mabaya kuhusiana na msanii Diamond Platnumz. Sasa leo hii msanii Harmonize alikaa chini akafikiria, akaona ni kwamba alimkosea sana msanii Diamond. Ukiangalia Diamond Platnumz ndiye mtu pekee ambaye aliweza kuona kipaji cha msanii Harmonize. Tunakumbuka Harmonize aliweza kuchukua hatua hata kwenda BSS katika haya mashindano ya Bongo Star Search, lakini alikatishwa tamaa. Master J pamoja na kina Madam Rita, kina Salama wakamkatisha tamaa na kumwambia huwezi kuimba, hujui kufanya mziki, kama una kazi yako unafanya basi rudi kaendelee kuifanya hiyo kazi yako, lakini kwenye swala la mziki hapana. Lakini baada tu ya Harmonize kukutana na Diamond Platnumz walifanya mambo makubwa sana na Harmonize mpaka leo hii amesimama katika swala zima la kimziki, anamshukuru sana msanii Diamond Platnumz. Sasa baada ya msanii Harmonize kuonesha wazi kwamba yeye binafsi aliona amekosea kwa msanii Diamond, akaamua kumuomba msamaha ili mradi tu msanii Diamond aweze kumsamehe, kwa sababu tu alijua thamani ya Diamond ipo wapi, Diamond alimtoa sehemu gani, na ndio maana akaamua kuomba radhi kwa yale yote ambayo alimfanyia msanii Diamond Platnumz kipindi anaondoka katika record label ya WCB Wasafi. Sasa siku ya leo msanii Diamond Platnumz rasmi ameamua kumjibu msanii Harmonize na kuonesha wazi kwamba yeye ni mtu wa namna gani, yeye ni mtu ambaye hapendi sana kuweka vinyongo, yeye ni mtu ambaye hapendi sana kuona kwamba mwenzake anaumia alafu amwache. Msanii Diamond Platnumz ameweza kuandika ujumbe kupitia peji yake ya Instagram, kupitia Insta story na kuposti na kuonesha wazi kwamba lile jambo ambalo Harmonize liliomba kwamba ameomba msamaha, amejutia kile kitu ambacho alimfanyia, basi yeye binafsi kama msanii Diamond Platnumz ameweza kulipokea na akaamua kumjibu na kumuonesha wazi kwamba yeye hana kinyongo na msanii Harmonize, na ameamua kuonyesha msamaha wake umekubaliwa. Yani Harmonize msamaha wake umekubaliwa kwa msanii Diamond Platnumz. Ujumbe wa msanii Diamond Platnumz umeandika kupitia Insta story, ameandika kwamba tumepitia mambo mengi sana, siwezi kusahau tulipotoka. Mimi binafsi sina chuki na wewe, tuishi kama familia, na ikitokea tumepata muda tutoe hata ngoma moja. Maisha yanatufundisha mengi, umetambua kosa lako, sina budi kukusamehe. Unaweza kuona huu ujumbe wa Diamond Platnumz umebeba mambo mengi sana hapo ndani. Kwanza kabisa ameweza kumpa ofa msanii Harmonize, amemwambia ipo siku tutatoa ngoma ya pamoja, ili mradi tu uweze kuona msamaha wangu wa dhati, tayari nimeshakusamehe na mambo mengine yanatakiwa kuendelea. Lakini kitu kingine msanii Diamond Platnumz amemuonesha ni kwa namna gani bado anakumbuka kule ambapo walitoka, walianzia chini mpaka leo hii Diamond Platnumz anang'aa na takata kama hivyo, lakini pia msanii Harmonize na yeye pia anang'aa na takata. Basi tunaweza kusema maisha ni fumbo, maisha yana mambo mengi sana, lakini jambo ambalo Diamond Platnumz amelifanya, kila mmoja amempa pongezi na kumwambia kwamba basi umefanya jambo zuri, umefanya jambo la tofauti sana, wewe ni msanii wa kuigwa. Amepata sifa nyingi sana msanii Diamond Platnumz baada ya hichi ambacho amekifanya kwa msanii Harmonize, kwani hakuna mtu ambaye alifikiria au alidhani kama Diamond Platnumz angemjibu msanii Harmonize ule ujumbe ambao yeye binafsi aliweza kuandika kwa matumaini makubwa kwamba Diamond ipo siku ataweza kunijibu na kunisamehe kwa sababu tu nilikosea na nimegundua makosa yangu, basi nitasemeheka tu. Na Diamond Platnumz akaona ya nini niendelee kuweka mambo moyoni, basi niachilie tu nipotezee. Na msanii Harmonize ni msanii ambaye anaendelea kutafuta riziki zake kama kawaida. Basi kama msanii Diamond Platnumz ameamua kuachilia bana, tunaweza kusema endapo Diamond na Harmonize wakaingia studio, basi litakuwa ni goma la maana, kwa sababu mashabiki wamemisi sana hii collab ya Diamond pamoja na msanii Harmonize, kwa sababu tangu wafanye collab Harmonize akiwa katika record label ya WCB Wasafi hawajawahi kabisa kufanya collab ya pamoja. Ni jambo litakuwa la tofauti sana endapo Diamond pamoja na Harmonize watafanya tena ngoma ya pamoja, kila mtu akiwa katika himaya yake, yani Harmonize akiwa na record label yake Konde Gang, lakini pia msanii Diamond akiwa anamiliki record label yake WCB Wasafi, alafu waungane kwa pamoja hawa matajiri wafanye ngoma ya pamoja, basi itakuwa imekaa poa sana. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.